La kaunti ya Elgeyo Marakwet ni kaunti ya hivi karibuni kuangusha mswada wa marekebisho ya katiba wa BBI baada ya wawakilishi wadi 17 kati ya 32 kupinga mswada huo. Elgeyo Marakwet sasa imejiunga na kaunti za Nandi na Baringo katika ngome ya naibu rais William Ruto ya Bonde la Ufa kuiangusha BBI. David Modhoka na taarifa zaidi.
When you interject, Mr. Speaker, it beats my speaking.
We have passed a motion that 3 minutes contribution.
I want to thank you, Mr. Speaker, for that.
You have 1 minute to go.
I want to appreciate.
Kwa kura 17, mbili tu juu ya waliopiga kura kupitisha mswada wa BBI, wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Elgeyo Marakwet wameandikisha historia kuwa bunge la tatu kuangusha mswada wa kuifanyia marekebisho katiba wa BBI.
3% to 35%. They also accepted.
Kaunti hiyo iliyokuwa mojawapo ya kaunti ambazo zilitarajiwa kuwa ulingo wa kupimana nguvu kati ya wanaounga na wasiounga mkono BBI imejiunga na kaunti za Nandi na Baringo katika ngome ya naibu rais William Ruto ya Bonde la Ufa na taifa nzima kupinga rege ya BBI.
For the yes votes 17. For the noes vote 15. Consequently, honorable members, the committee report has been adopted by this House, therefore rejecting the BBI Amendment Bill.
Tumeenda Crown, tulipewa hiyo report, and I believe on a scientific method. That is why we went to Crown, and we believe the represented population ile tulipata i represent the larger population.
Haya yakijiri, kinara wa chama cha TSP Mwangi Kiunjuri na ambaye ni mwandani wa naibu rais William Ruto amesema kuwa mrengo wa Ruto hautashurutishwa kutangaza msimamo kuhusu BBI.
We are not going to oppose this referendum, tuseme no. Kwa sababu gani? It is not a constitution. Ile katiba itatokea, it will not be a constitution of handshake or constitution of kieleweke or constitution of Tangatanga. It will be the constitution of the Republic of Kenya.
Ruto hajavunja kimya kuhusu upande atakaochukua mbele ya kura ya maoni ya BBI licha ya baadhi ya wandani wake kutangaza upinzani wao kwa mswada huo. Dalili tayari zinaashiria kuwa huenda kura ya maoni iliyoratibiwa kuandaliwa Julai isikuwe na upinzani thabiti, tofauti na majaribio mawili ya hapo awali ya kugeuza katiba. David Muthoka, TV47.
Zaidi ya wanafunzi mia